Amani na salama, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike, kushare na kuacha maoni yako kufuatia taarifa hii ninayokuletea kwa siku hii ya leo, ambapo Baba Mtakatifu Francisco Ijumaa jioni ya Oktoba 25 mwaka 2024 ameshiriki katika hitimisho la mkutano mkuu wa Jimbo Kuu la Roma uliozinduliwa mwezi Februari 2024 kama sehemu ya tafakari ya kina ya kumbukizi ya miaka 50 tangu ulipofanyika kongamano kuhusu dhamana na wajibu wa Wakristo mintarafu matarajio ya upendo na haki kutoka jiji la Roma. Kongamano hili lilifanyika kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 15 Februari mwaka 1974 na likapachikwa jina kuwa ni kongamano juu ya dhambi za Roma. Huu umekuwa ni muda wa tafakari ya kina iliyotolewa na Kardinali mteule Baldassare Reina anayejulikana kwa kifupi kama Baldo, makamu wa askofu jimbo kuu la Roma, ambaye amegusia umaskini wa watu wa Mungu jijini Roma uliopelekea mageuzi makubwa ya maisha na utume wa kanisa jimbo kuu la Roma mara baada ya maadhimisho ya mtaguso mkuu wa pili wa Vatican. Kanisa likajikita katika majadiliano ya kina katika ukweli na uwazi ili kuamsha dhamiri nyofu miongoni mwa raia, wanasiasa na Wakristo katika ujumla wao. Leo hii Mama Kanisa anaendelea kujikita katika ujenzi wa kanisa la kisinodi na kimisionari na maadhimisho ya jubilei ya miaka 2025 ya Ukristo. Matukio yote haya ni fursa kwa watu wa Mungu kuweza kukutana na hatimaye kuambata huruma na upendo wa Mungu, tayari kupambana na changamoto za umaskini wa elimu, ajira, makazi na mmomonyoko wa tunu msingi za kimaadili na utu wema. Huu ni mwaliko kwa watu wa Mungu kujielekeza zaidi katika ujenzi wa ufalme wa Mungu unaosimikwa katika haki na amani, ukweli na uzima, utakatifu na neema, tayari kutangaza na kushuhudia Injili ya matumaini kwa wale waliovunjika na kupondeka moyo. Bwana Marco Damilano amefafanua kwa muktasari yale yaliyotendeka katika kipindi cha miaka 50 tangu kulipofanyika kongamano lile, pamoja na kusikiliza shuhuda za watu waliokuwepo nyakati zile. Baada ya utangulizi huu, ilifika zamu ya Baba Mtakatifu Francisco kuwahutubia wajumbe wa Baraza Kuu la Jimbo Kuu la Roma. Baba Mtakatifu katika hotuba yake amejikita zaidi katika ukosefu wa usawa na mifumo mipya ya umaskini unaoendelea kujitokeza. Wito kwa watu wa Mungu ni kuwatangazia maskini habari njema ya wokovu, kwa sababu maskini ni sehemu ya vinasaba na sakramenti ya kanisa. Wanapaswa kupewa kipaumbele katika maisha na utume wa kanisa, sanjari na kujenga mshikamano wa upendo unaojikita katika majadiliano, tayari kupandikiza mbegu ya matumaini kwa watu waliovunjika na kupondeka moyo. Baba Mtakatifu Francisco anasema takwimu na shuhuda zinaonesha kwamba bado kunakosekana usawa na kwamba mifumo mipya ya umaskini inaendelea kuwapekenya watu wa Mungu jijini Roma. Kuna watu wanaoishi katika hali na mazingira magumu kiasi hata cha kukosa makazi maalumu, na matokeo yake wanaishi barabarani. Kuna vijana ambao wanashindwa kupata ajira na makazi. Kuna wazee na wagonjwa wanaoelemewa na upweke hasi. Kuna kundi kubwa la vijana walioathirika kutokana na matumizi haramu ya dawa za kulevya na ulevi wa kupindukia, kiasi kwamba idadi ya waathirika wa magonjwa ya afya ya akili inaendelea kuongezeka maradufu. Kuna wagonjwa ambao hawana bima ya afya na hivyo hawawezi kupata tiba mahali popote pale. Kumbe hawa si idadi.
Bali ni ndugu na jamaa wanaoteseka na kunyanyasika kutokana na mifumo mbalimbali ya umaskini mamboleo. Hawa ni sehemu ya matunda matakatifu ya Kristo Yesu, mwaliko kwa waamini kuyaangalia na kuyatafakari. Kumbe huu ni wito na mwaliko kwa waamini kujizatiti katika kuwatangazia maskini habari njema ya wokovu, kwa sababu hawa ni sehemu muhimu sana ya mwili wa Kristo na ni kama sakramenti inayoonekana kwa macho matupu. Hawa wanapaswa kuhudumiwa kwa moyo wa ukarimu na upendo. Watambue kwamba Kristo Yesu anawapenda upeo, utu, heshima na haki zao msingi ni mambo yanayopaswa kulindwa na kuendelezwa. Baba Mtakatifu Francisco ametumia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza watu mbalimbali wanaoendelea kujisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya kuwahudumia maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii kwa hali na mali. Huduma hii inapaswa kuwa ni wajibu shirikishi kwa watu wote. Kwa upande wa Mama Kanisa, anaitwa na kutumwa ili kuhakikisha kwamba maskini wanapewa kipaumbele cha pekee katika maisha na utume wake ili kuwaonyesha huruma na upendo wa Mungu usiokuwa na mipaka. Kanisa linapenda kuhakikishia maskini ukarimu, huruma na upendo wa Mungu kwao. Baba Mtakatifu anawaalika watu wa Mungu Jimbo Kuu la Roma kuangalia tena mtindo wao wa maisha kwa kujenga mtandao wa mshikamano ili utu, heshima na haki msingi za binadamu zipewe kipaumbele cha kwanza, na hivyo kuondokana na utandawazi usiojali wala kuguswa na mahangaiko ya jirani. Huu ni mchakato wa majadiliano katika ukweli na uwazi, na taasisi mbalimbali tayari kupyaisha mafungamano ya kijamii yanayowahusisha na kuwashirikisha watu wote wa Mungu. Huu ni wakati wa kufikiri na kutenda, kwani maneno matupu hayavunji mfupa. Kuna haja ya kukazia tena na tena malezi na majiundo juu ya mafundisho ya jamii ya kanisa ili Injili iweze kumwilishwa katika medani mbalimbali za maisha, ili hatimaye waamini waweze kuwa ni vyombo na mashuhuda wa haki, amani na udugu wa kibinadamu. Huu ni ujenzi wa mtandao wa mshikamano wa kijamii ili kujenga na kudumisha umoja. Mafundisho jamii ya kanisa yanapata chimbuko lake mintarafu kanuni na muundo wa elimu, fahamu, taalimungu, hususani taalimungu maadili ambayo ni dira na mwongozo wa maisha ya watu. Yanachota amana na utajiri wake kutoka katika maandiko matakatifu na mapokeo ya kanisa na imani thabiti ambayo inamwilisha neno la Mungu katika matendo, kielelezo cha imani tendaji, mambo msingi katika mchakato wa kudumisha haki msingi za binadamu, amani katika ukweli, haki, upendo na uhuru. Hizi ni tunu ambazo ni urithi mkubwa kwa binadamu wote, kwani zinabubujika kutoka katika asili ya binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hivyo zinapaswa kulindwa, kutetewa na kuheshimiwa na wote, kwa kuzingatia kwamba haki inakwenda sanjari na wajibu. Hakuna haki pasi na wajibu. Hii ni haki ya kuishi, kupata huduma bora ya makazi, afya, elimu, kuabudu, uhuru wa dhamiri, uhuru wa kuchagua mfumo wa maisha, haki za kiuchumi na kisiasa, pamoja na uhuru wa kwenda unakotaka kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo. Kanisa Katoliki lina amana na utajiri mkubwa wa mafundisho jamii ya kanisa yanayopata chimbuko lake katika waraka wa kichungaji wa Baba Mtakatifu Leo wa 13, Mambo Mapya, Rerum Novarum. Baba Mtakatifu Francisco anasema kama sehemu ya maadhimisho ya Jubilei ya miaka 2025 ya Ukristo, waamini wanapaswa kuwa ni vyombo na mashuhuda wa Injili ya matumaini, huruma na mapendo, kama walivyokuwa akina Doni Di Liegro, mkurugenzi wa Caritas Roma. Lakini pia kuna umati mkubwa wa watu wa Mungu wanaoendelea kujisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya huduma kwa maskini na watu wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Huu ni mwaliko kwa waamini kuwa ni vyombo na mashuhuda wa Injili ya matumaini, dhamana na wajibu wa mshikamano wa kijamii.
Watu wa Mungu wathubutu kuwa ni vyombo vya huruma na upendo wa Mungu ili kuendelea kuwa uaminifu katika imani na watendaji katika upendo. Baba Mtakatifu amewashukuru na kuwapongeza waamini wa Jimbo Kuu la Roma kwa yale yote wanayoyatenda kama mashuhuda wa Injili ya matumaini kwa maskini na wote wanaosukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii. Wawe tayari kuwatangazia maskini habari njema ya wokovu na hatimaye kupandikiza mbegu ya matumaini. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi EU Media, shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Naitwa Ngoto Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.